Baadaye nilikuwa naomba tuonane ofisini hapa, sawa? Na haina shida.
Naam Sheikh.
Na
Haya, nimefuata wito.
asante. Una kijana wako Salim eh?
Naam.
Salim kitendo alichokifanya sio kizuri. Anaudhalilisha msikiti.
Naam Sheikh.
Anawadhalilisha mpaka maimamu. Kwa hiyo yule bwana alichokifanya, kachangisha michango kwa ajili ya msikiti, na sisi hatujamtuma kabisa swala hilo. Sasa nikaona hapana, yule ana mzazi na hakuna bwana Nyanza shehe wangu. Nimekutafuta wewe bwana, nimekuita nikwambie jambo hilo. Alivyofanya sio vizuri hata kwa Mwenyezi Mungu kabisa kabisa.
Sheikh Kibinda, mimi kwanza nashukuru sana kwa kunipa habari hizi. Ila ujumbe nimeupata.
Sawa,
Basi niacheni na mimi nitakaa na kijana.
mtulize mwanao, muonyeshe maadili mema ya kuishi na walimwengu, asikurupuke masuala kama hayo shekhe.
Inshallah.
Hatari.
Mimi nimekuelewa. Niache shehe wangu, nitalifanyia kazi.
Lakini samahani kwa hilo eh?
Haina shaka. Haina shaka.
Haya.
Hai.
Dua Salimu gizani, wizi hauachia, hapigi suala.
Kumbuka mimi ndo mwanao kipenzi na ndo mwanao wa pekee. Kuna watu tu baba, mimi naona wanakuwa wanataka kutugombanisha mimi na wewe mzee wangu. Ndio maana najaribu kukuletea maneno ambayo ya kutugombanisha baba. Mimi hapa na kilikosa. Kweli nilijaribu kwenda kuchangisha ile michango, lakini sikufanikiwa. Na kama ingewezekana, nilikuwa nataka nikasaidia watoto walemavu, watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tu mzee wangu kufanya kitu kama hicho ikashindikana. Lakini ingewezekana mzee, wewe mwenyewe ungekuja kunisifia mwanao kwa vitu nilivyovifanya. Ila baba, we are together. Nimekubali. Yaani mama kwa watakoma. Hapa niko mwanangu Bobo. Kwa Bobo. Ah.
Jana
Naam.
nimekutana na wewe, imekuwa vizuri sana. Unisikilize bwana Salim. Wewe si Salim?
Ndio mimi Salim.
Hebu badilika. Hebu muone Mungu. Wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ogopa, muogope Mungu. Hivi vitu unavyovifanya vidogo vidogo, hivi vitu vinavyofanya matatizo matatizo kama hayo sio vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Baba yako unamkera, jamii unaikera, shekhe, sio vizuri. Badilika ulimwengu. Unanisikia baba? Ili kukukuta tu hapa nikasema inshallah, alhamdulillah, huyu kijana Salim ndio. Na kuomba baba yangu, mpaka mavazi badilisha mavazi yako. Hii mishanga mishanga, huu mishanga vieleni, sijui mapenzi mapenzi nini? Unavuta? Unavuta bangi?
Hapana, mimi sivuti.
Usinidanganye. Usinidanganye baba. Wewe kama unapita humo, achana nayo mabangi, mama, masungula sungula, masijui kokeni, sijui vitu gani hivyo mnakunywa kunywa mapombe madogo. Acha. Sawa baba?
Sawa Sheikh, mimi nimekuelewa sana. Na katika siku ambayo mtu ameongea alafu nikamuelewa zaidi na maneno yako amenifanya nijisikie mimi mkosefu mbele ya Mwenyezi Mungu ni leo. Ila nikwambie tu kitu kimoja. We are together.
Tugeza. Tugeza ndio nini?
Maana yake tuko pamoja.
Aha. Unaona? Haya. Haya, asante.
Muda ule lakini kwenda kuangalia iftari.
Wala usijali, mimi muda wangu naujua mume wangu.
Baba, samani, naomba unisaidie simu yako.
Maajabu ya Musa.
Salim. Alhamdulillah. Na Salim. Huyu ndio Salimu ambaye mimi nilikuwa namhitaji.
Haswa hata mimi mwenyewe nimemuona mume wangu.
Salim, nasema nashukuru sana Mwenyezi Mungu amekujalia. Katika mtoto nilikuwa namhitaji ni wa aina yako wewe. Sema alhamdulillah. Salimu umebadilika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Endelea kuwa hivyo mwanangu. Sawa mwanangu?
Basi baridi mzee, hamna noma wala nini.
Baridi?
We are together.
Sasa hizi bosi wangu.
Salama. Sasa Bwana Hamza.
Naam.
Mimi ujio wangu sio wa kukaa sana, ila kuna jambo tu nataka nikuase au nikuhusie kuhusiana na mara ya mwisho tulipopiga hesabu. Mwenendo wako sikuupendezwa nao. Kwa hiyo cha msingi mimi naomba tujirekebishe. Tofauti na hapo tutashindwana kwenye kazi. Yaani namaanisha kazi utaikosa.
Kwenye hilo tu bosi wangu, labda nikuondoe shaka na kuahidi kuwa kila kitu kitaenda sawa. Nitahakikisha nafanya kazi yangu vizuri, napiga mahesabu vizuri ili twende sawa kwenye swala la kupeana pesa.
Sawa, hilo halina shida. Mimi nadhani ungezingatia hicho nilichokwambia.
Inshallah bosi wangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie heri. Ila ngoja nikupige mashine kidogo. Hutaki kupigwa mashine tajiri?
Mtu heshimiane.
Umepoa tajiri. Msemo wa vijana. Si wengine tunaiga tu.
Mwanangu.
Naam mama.
Yaani mimi nina furaha, na cha kwanza tumshukuru sana Mungu kwa kutufanyia wepesi. Kijana wangu sasa umepata kazi.
Alhamdulillah.
Kingine ninachokuomba mwanangu, kazi uliyoipata usiichezee, kwa sababu vijana wengi wako mtaani wanazurura tu, hawana kazi yoyote ya kufanya, wanasubiri mzazi nyumbani ndo aandae chakula nini. Lakini sasa hivi nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi. Ukipata 200 ukinipa mama yako, uongo, siku inaenda nyumbani, laka tatu zinapita mwanangu.
Kuhusu yule mama usijali. Nitahakikisha pale ninapoipata pesa yangu nafanya yale malengo ambayo nilikuwa nimeyapanga. Ni jambo tu la kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie heri huko mbele.
Inshallah. Mimi namuomba Mungu, mimi mama yako nimekunjua na kuombea heri, upate baraka, Mwenyezi Mungu aweze kukuongoza vyema, ufanye hilo ulitakalo.
Ni kweli mama yangu, na mimi kila siku namuomba Mwenyezi Mungu anijalie heri Na mipango yangu ni kwamba katika pesa ambayo nitaipata siku mbili hizi, nadhani pale masjidi tuna mchango pale wa kujenga madrasa. Sasa imamu ametoa tangazo na kwamba basi yoyote atakayejaliwa atoe walau pesa ya tofali mbili ili tuweze kujenga madrasa. Ila mimi nasema insha Allah Mwenyezi Mungu akinijalia, nataka nitoe tofali 15 peke yangu.
Umeona sasa mwanangu? Alhamdulillah, nimepata kijana mwelewa, kijana mwerevu, anawaza mema tu, hujiwazii mwenyewe. Yani mwanangu wewe sio mbinafsi. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi mwanangu, asije akatokea shetani akambadilisha mawazo yake. Kila la heri mwanangu.
Sawa mama, kuwa na amani. Kikubwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Inshallah mama, acha mimi niende kwenye mishughuliko yangu.
Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Haya.
Waislam twafunga kwa hofu ya Mola.
Hapa tataka losheni, gauni la sikukuu, viatu na hela ya kusuka. Hapa kwa hela hizi za kunyoa nitoe hela ya bosi, hela ya umeme. Ah, sitoweza. Hapa nikatafute mtu nimwekee bondi anipe 30,000 au 40,000. Nikatafute niweke bondi, bosi akija tutajua huko. Ikiwezekana nitamwambia nikate kwenye hela yangu basi. Saizi umefika muda bosi wangu?
Hapana, sina muda mrefu sana. Na mbona mazingira hapa sielewi?
Mazingira mbona hapo sawa?
Yapo sawa wakati kuna vitu sivione hapa. Wakati naondoka mara ya mwisho niliacha mafuta mapya matano hapo juu. Na mbona ile mashine mpya sioni?
Mashine kwa nimetoka nimeenda kujisaidia. Kwani haujaikuta?
Unaniuliza mimi sijaikuta. Kwani hapa yuko nani? Na nani mwenye jukumu la kuangalia ofisi yake? Unawezaje kwenda sehemu ukakaa chooni muda wote toka mimi nimefika nimeingia hapa, hujui yupo nani kaingia, hujui nani katoka. Alafu unaniuliza eti sasa hivi sijaikuta. Hivi uko timamu kweli? Labda nikwambie jambo moja. Mimi naona mpaka sasa hivi hii kazi imekushindwa. Kwa sababu nimejaribu kukubeba, nimejaribu kufanya kila njia ya kuvumilia, lakini nimeona kabisa hauelekei. Sasa kilichobaki hapa mimi nadhani tu ungeendelea kufanya maisha yako mengine na vitu vyangu ulivyopoteza utavilipa.
Mwanangu, nilikutegemea mwanangu, sikutegemea kuyasikia maneno niliyoyasikia baba. Wewe ndo baba, babako akikosa najua mwanangu upo. Kwa nini umefanya haya mwanangu? Ibilisi gani amekuingia baba? Najitahidi mwanangu kukuamsha alfajiri. Mwanangu, amka ufanye swala, tumche Allah. Nini kimekukumba mwanangu? Umepata na ibilisi gani mwanangu? Nimtegemee nani mimi baba?